Bwana Yesu asifiwe. Haya, wenye mkono, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaingia Yerusalemu kwa ushindi akiwa mwokozi na akiwa mfalme. Mambo haya mawili yazingatie. Tunaendelea na wazo letu la kuwa na njia ya msalaba. Njia ya msalaba ina maana yake nini? Kutembea katika njia ya msalaba kuna maanisha kuheshimu dhabihu ya Yesu msalabani kwa kuishi kielelezo cha maisha ambayo alituachia. Tunaposema njia ya msalaba, basi tunahitaji kuheshimu kila ambacho Yesu alikifanya. Na moja ya mambo aliyafanya ni kuingia Yerusalemu akiwa amempanda punda, mwana punda. Akaingia kwa ushindi na watu wakaja na mitende kama tulivyofanya leo, wakaja wakamsujudia, wakaleta na nguo zao wakakubali zikakanyagwa. Mtu mmoja aliniambia yule punda kesho yake alirudi pale tena akiwa hana Yesu, alikipata cha mtema kuni. Alifukuzwa kama mbwa, sio kama mbwa. Alifukuzwa kama nani? Kwa sababu hakuwa na nani? Yesu. Mpendo wangu, ukitembea bila Yesu hakika utakuwa na heshima ulionayo hata sasa. Sasa hivi una heshima kubwa, watu wanakuheshimu, wanakuthamini, lakini siku utakayotembea bila Yesu hautakuwa na nini? Na heshima tena. Kama huyu mwanapunda ambaye alimbeba Yesu akapata heshima kubwa sana. Watu wakawatandika majani na nguo zao, akakanyaga akapita juu ya hayo mitende. Lakini nikajiuliza, je, hii tu inatosha? Kubeba tu matawi na kushangilia inatosha? Haitoshi. Tuangalie Yesu anaingia Yerusalemu akiwa mwokozi na nani? Na mfalme. Tunaweza kujiuliza, Yesu kwako ni nani? Je, Yesu kwako ni mwokozi? Umeokoka au umefuata upepo? Mimi natoka Mwanza kwa Wasukuma. Sasa walikuwa wanajiuliza wakati ule wa sungusungu. Mlisikia ulinzi wa sungusungu, si ndio? Huko kanda ya Ziwa. Wakawa wanasema wewe umekuja mjini kwa njia ipi? Au umeletwa na sungusungu? Sasa sijui wewe ulikuja Dodoma kwa njia gani, mimi sijui. Lakini umeokoka? Unampenda Yesu? Au ni kubeba tu matawi na kushangilia bila kumpenda Yesu? Haiwezi kusaidia. Wakristo wengi wa siku hizi tunaweza kusema wana tabia hiyo ya kuwa mstari wa mbele kwa mambo ya kimungu lakini bila wokovu. Haiwezi kusaidia, haiwezi kutosha. Nikaambiwa mtu mmoja alikuwa anatafuta mke wa kuoa na yeye alikuwa ameokoka, ila alikuwa anaogopa wadukuzi. Kuna wadukuzi wa wake za watu, si ndio? Humu wamo humu? Humu hawamo. Haiwezekani. Walikuwa wadukuzi wake za nini? Za watu. Sasa akawa anaogopa sana kuoa mke mzuri kwa tafasiri yake, lakini kwa sababu wanawake wote ni wazuri, si ndio? Wewe unayemchukia mwingine anamuona mali. Ndio maana akioa unasema yeye ameoa kitu gani huyu? Amependa. Kama wewe ukupenda kaa hivyo hivyo. Mwenzako amefanya nini? Lakini huyu baba akasema mimi nioe mwanamke mwenye sura mbaya kabisa ili wadukuzi wasimtafute. Maombi haya yalikuwa magumu kweli. Mwenye sura mbaya. Kuna mwanamke mwenye sura mbaya kweli? Hayupo. Lakini akaomba nipatiwe mke mwenye sura mbaya ili wadukuzi wasifanye nini? Lakini akasahau kuomba kwamba apate mwanamke aliyeokoka. Maana kama angepata mwanamke aliyeokoka ingekuwa bora kuliko mwenye sura mbaya. Basi kwa neema ya Mungu sijui, au kwa sababu Mungu shetani pia huwapa watu wanachokihitaji, basi akajaliwa kupata mwanamke kilema. Anatembea na stretch hizi, anasukumwa. Basi akasema huyu sasa mimi ndiye naoa sasa. Wadukuzi bila shaka hawezi kumfuata. Lakini baada ya muda akamkuta yule mama anadukuliwa. Akasema uwi, kumbe hata wabaya nao wanadukuliwa. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Tafuta mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anayemjua nani? Yesu. Akimjua Yesu utaishi maisha ya thamani. Na hata kama ni mwanamke hutakubali kudukuliwa, si ndio? Hauwezi.
Si umeokoka Bwana, unampenda Yesu. Kwa hiyo Yesu anaingia Yerusalemu akiwa Mwokozi ili awaokoe wengine, anakubali kufa msalabani. Zaburi ya Isaya 53 inasema alikufa kwa sababu ya makosa yetu, alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu asingepanda msalabani kama tusingekuwa tumetenda dhambi sisi. Dhambi zangu na za kwako zilimpeleka Yesu wapi? Msalabani. Kwa hiyo anaingia Yerusalemu akiwa Mwokozi ili awaokoe wanadamu, na anakwenda msalabani kufa kwa ajili ya wanadamu wote. Lakini anaingia Yerusalemu kama mfalme. Tunajua heshima ya mfalme inavyokuwa. Anaheshimiwa, anapewa heshima, anatukuzwa kwa sababu yeye ni mfalme. Sijajua Yesu kwako ni nani. Sijajua kama Yesu ni mfalme kweli. Umempa nafasi ya ngapi? Yesu amepewa nafasi ya mwisho katika maisha ya watu. Watu wanajali kazi, wanajali mke, mme, nyumba, watoto na kadhalika na kadhalika. Lakini Yesu anapata nafasi ya mwisho? Hapana. Yesu apate nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaniambia Yesu akiwa namba moja, hata ukiongeza mambo mengine ambayo yanadhaniwa kuwa ni sifuri, kwa hiyo utakuwa unaongeza thamani. Una moja unaongeza sifuri unakuwa na 10. Nyumba maana yake umenunua nyumba, umenunua gari, si umeoa mke mzuri kama kwa tafasiri yako, umepata watoto na kadhalika. Hizo zote ni sifuri. Sasa ukiadi katika moja ina thamani, utapata 10, utapata 100, utapata 100,000, utapata 1,000,000, utapata 1,000,000,000,000 na kuendelea. Lakini ukianza na sifuri, maana yake mambo ya duniani, mke, watoto, nyumba, gari na vitu vingine ni sifuri hiyo. Sasa ukianza na sifuri, hata ukiongeza moja baadaye utakuwa na 0.0000. Itakuwa na thamani hiyo? Itakuwa na thamani hiyo? Hapana, haitakuwa na thamani. Kwa hiyo mfanye Yesu kuwa namba moja. Kwa hiyo watu hawa wanamshangilia Yesu anapoingia kwa ushindi Yerusalemu, lakini mambo mawili ya kuzingatia: Mwokozi na mfalme. Sijajua kwako Yesu ni nani. Mfanye kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye kuwa mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia hapa asubuhi nikaona watu wanakuja na pikipiki, wanashushwa, mvua zinanyesha nyesha. Nikajiuliza, kwani wanafuata nini? Kwani vitanda vyao ni vibovu? Wameamka asubuhi hii, wanamtafuta Yesu. Wamekuja kumwabudu nani? Yesu ambaye atasulubiwa, lakini tunakufanya kumbukizi ya Yesu aliye hai. Sisi tufanye kumbukizi ya mambo yaliyokufa na watu waliokufa. Na kumbukizi ya Mwalimu Nyerere hayupo, na kumbukizi ya Mkapa hayupo, lakini tuna kumbukizi ya Yesu Kristo kuingia Yerusalemu na yeye akiwa hai, awe hai katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa Yesu anatimiza kila ambacho Zakaria alikiandika miaka mingi katika Agano la Kale. Nilipata nafasi ya kusoma hapo Zakaria sura ya 9 na mstari wa 9. Zakaria 9 na mstari wa 9. Tasoma Kiswahili kingine, pengine sio sawa na Biblia yako. Inasema, shangilieni enyi watu wa Sayuni, pazeni sauti enyi watu wa Yerusalemu, tazama mfalme wenu anawajieni, ni mpole na amepanda punda, mwana punda. Kwa hiyo Yesu akatimiza huo unabii katika Agano la Kale. Yesu Kristo afanyike baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba Jumapili ya Pasaka mwaka huu iko hapa. Jumapili ya Pasaka mwaka huu iko wapi? Kwa niwaombe, sio tu tuje kwa sababu TBC watakuwa hapa na ibada hizo zitarushwa, lakini tuje kumtukuza Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niwatakie baraka ya Pasaka hiyo, na Pasaka hiyo ya tofauti katika maisha yako. Umehudhuria Pasaka nyingi, umebeba matende miaka mingi, umefanya mambo mengi ya Kikristo miaka mingi, lakini Pasaka hii iwe ya tofauti kwa sababu Mungu atafanyika Mwokozi na mfalme wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, uwe na Pasaka njema, na Yesu Kristo aingie mioyoni mwako kwa ushindi. Kwa mambo mangapi? Akiwa kwanza, akiwa nani? Mwokozi. Hilo ni jambo la kwanza. Usifanye mambo bila kuokoka, utapata hasara. Usifanye mambo bila kufanya nini? Angalia kama umeokoka kweli. Na kuokoka ni kazi rahisi, ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata uzima wa milele baadaye. Lakini akiwa mfalme unamheshimu Mungu namba moja.
Sio Yesu awe wa mwisho. Lakini cha ajabu wengine wakiingia hapa hata kuimba hawaimbi. Wanasimama tu kama wamechukizana na mtu. Na unamchukia nani kwani humu ndani? Si umekuja kwa ajili ya Yesu, mshangilie Yesu. Mwimbie Bwana, si ndio? Hakuna chochote, mwimbie Bwana. Kwa sababu Yesu yuko wapi? Hapa. Yesu awe namba moja. Na mimi nakutakia baraka za Mungu. Pasaka hii ifanyike ya baraka, umtukuze Mungu katika maisha yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na Mungu awabariki sana.